Aongelee anapoelewa tu yeye, anapoelewa tu yeye. Ukeketaji ni nini? Au labda nisitake kujua maana kwanza kutoka kwenu. Umeshawahi kusikia wapi hiyo ukeketaji? Au labda ulisikia kwa rafiki yako, ulisikia labda huko mtaani. Ukeketaji, wewe ulisikia wapi? Mmoja asema labda mimi nilisikia sehemu fulani. Au nilisikia rafiki yangu sijui amefanyiwa ukeketaji. Mmesema mnaelewa, mlishawahi kusikia kitu kinaitwa ukeketaji. Ulisikia wapi? Eti watoto wazuri. Wadogo zangu. Sasa mlijulia wapi? Wewe unajua? Eh? Naona wote hatujui maana ya ukeketaji, ila tu mlisikia.
We.
Eh?
Ingia.
Sasa ukeketaji ni kitendo anachofanyiwa mwanamke au mtoto wa kike, anakatwa baadhi ya sehemu zake za siri. Si mnazifahamu sehemu zenu za siri? Mnafahamu vizuri? Kwa hiyo kile kitendo cha kukata baadhi ya sehemu za siri ndio kinaitwa ukeketaji. Sasa mmeelewa? Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa mbona mlinyosha mikono mkasema mlishawahi kusikia kitu kinaitwa ukeketaji, afu hamjui mlisikia wapi wala hamjui maana yake? Kama mlikuwa mnadanganya. Ukeketaji kwa ujumla yani unaathiri afya ya uzazi ya mwanamke. Umeelewa? Inaathiri afya ya uzazi wa mwanamke. Kuna madhara hapa tutayaongelea yatokanayo na ukeketaji, mtayasikia. Umesikia? Ndio mtajua kwa nini tunasema yanaathiri afya ya uzazi ya mwanamke. Ndio maana tumekuja hapa kuwapa hii elimu ili nyie, kwa sababu mtakapokuwa na elimu tayari mtakuwa mnaelewa madhara yatokanayo na hicho kitu. Kama ukisikia rafiki yako anataka kufanyia ukeketaji au wewe unataka kufanyia ukeketaji, unaweza kumuelimisha mzazi wako au ndugu yako unaishi naye ambaye anataka kufanyia hivyo, kwamba mama au baba au shangazi au bibi, hiki kitendo unachotaka kukifanya nasikia kina madhara haya na haya na haya na haya. Unaonaje mama tusiache kufanya kitu kama hiki? Kwa hiyo wewe utakuwa mjumbe wa kumuelimisha nani? Mzazi au kama ni babu, kama ni nani ambaye anataka kufanya kitu kama hicho, kwamba kuna madhara haya na haya na haya, mama mimi sitaki kufanyiwa hivyo kwa sababu naogopa kufanyaje kupata haya madhara, nitaathiri afya yangu ya uzazi. Umeelewa? Kabla tujaendelea mbele.